بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، leo tuko na darsa asiratu nabawiyya na tumefikia kwenye juzu ya tatu, darasa ya 15, ad-darsu al-khamis ashar, darasa ya 15, fathu baiti al-maqdis, kufunguliwa Baitul Maqdis ambayo hapo zamani ilikuwa ikifahamika kwa jina la Iliya. Baitul Maqdis ilikuwa ikifahamika kwa jina la Iliya. Ilifunguliwa mwaka wa 15 Hijiria na inasemekana mwaka wa 16 katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, katika mwezi wa Rabiul Awwal, yani mwezi wa mfungo sita. Nasema fathu Baitul Maqdis, kufunguliwa Baitul Maqdis. Ikisoma kwa idhafa inasoma Baitul Maqdis, lakini pia inasomwa kwa kuikiwa wasfu Albaitul Muqaddas, Albaitul Muqaddas, Albaitul Muqaddas. Kadhalika ndipo mahali iliko Almasjidul Aqsa. Anasema kabla an yusafira Abu Ubaidata lifathi Dimashq, kabla ya kusafiri Abu Ubaida kwa ajili ya kuifungua Dimashq. Dimashq ndio ile inaitwa sasa hivi Damascus, ambayo ni mji mkuu wa Syria. Kabla Abu Ubaida hajaelekea Syria kwa ajili ya kwenda kuifungua Damascus au Dimashq, istakhlafa ala Filistin, alimuweka khalifa katika mji wa Filistin. Nchi ya Filistin ni mji ilikuwa katika Sham. Wal Urdun, na katika mji wa Urdun Amr ibn al-As, Amr ibn al-As alimweka khalifa niaba yake Amr ibn al-As. Istakhlafa ala Filistina wal Urdun Amr ibn al-As, alimweka badali, alimweka khalifa kwamba akae nafasi yake kwa mji wa Filistini na Urdun. Urdun ndio inaitwa Jordan. Amr ibn al-As kamweka sahaba huyu Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhum, radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba wewe utakaa hapa niaba yangu, mimi ninakwenda Dimashq. Fahasara radhiyallahu anhu al-Urdun hatta hazama ar-Rum ila Bait al-Maqdis, akaizingira, akaifanyia muhasara, kwa akawazingira radhiyallahu anhu al-Urdun, akaizingira Urdun yani Jordan, mpaka akawashinda, wakashindwa wale, wakimbia kwenda Bait al-Maqdis. Fasara waraahum, akaenda kuwafata nyuma yao, wahasarahum, na akawazingira wao, hatta talabu sulha ala yadi al-khalifati Umara radhiyallahu anhu, mpaka walipotaka sulhu kwa khalifa au kupitia mkono wa khalifa, juu ya mkono wa khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo waliposhindwa huko akakimbia kule, akawafuata huko, baadaye wakataka sulhu. Na wakati wa Umar radhiyallahu ta'ala anhu alitoka Madina kwenda Bait al-Maqdis kwa ajili ya kupokea funguo za kufunguliwa mji ule mtakatifu, the Masjid al-Aqsa pia. Fakataba lahu Amr ibn al-As bidhalika, akamwandikia yeye, akaandika kwenda kwa Umar. Amr ibn al-As kumwandikia hilo. Fasafara min al-Madina, akasafiri kwenda Madina, baada an istakhlafa Ali ibn Abi Talib, baada ya kumweka khalifa wake, yani badali yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum.
Allah waridhie wote, Amr ibn al-As wa Umar ibn al-Khattab wa Ali ibn Abi Talib. Kwa Amr ibn al-As aliandika barua kwa Umar kwamba aje Dimashq, aje Bait al-Maqdis, na hali ilivyo, mambo yalivyokwenda. Umar akatoka Madina akamweka khalifa wake Ali pale Madina, faradhiyallahu anhum ajma'in, kwamba nitashikia hapa mimi nakwenda Sham, nakwenda Bait al-Maqdis kwa sababu ya wito alioitwa na watu wa kule, akiwemo amiri jeshi ambaye amemchagua yeye Amr ibn al-As. Falamma wasala Umar radiyallahu anhu ila Bait al-Maqdis, alipofika Umar radiyallahu anhu Bait al-Maqdis, salaha ahlahu, aliwafanyia sulhu watu wake, akawapa sulhu kama anavyoeleza al-Imam bin Jarir at-Tabari katika Tarikh al-Umam wal-Muluk, akawapa sulhu. Wakataba lahum ahdan biljizyati lilmuslimin, na akawaandikia, wakataba lahum, akaandika kwao ahdan, mkataba, biljizya wa jizya lilmuslimin, mkataba wa kutoa jizya kuwapa Waislamu kodi yani, wa ibqaihim ala ma kanu alayhi, na kuwaacha wao juu ya ile hali waliokuwa nayo juu yake, wa ta'mini kanaisihim, na kuyapa amani makanisa yao, wa qususihim, na makasisi wao. Kwa hiyo akatoa amani kwamba mwache makanisa yao kama yalivyo, wale maaskofu wao waacheni, msiwaue. Wadhalika sanata 15 min alhijra, na huo ulikuwa ni mwaka wa 15 kutoka hijra. Thumma safara Umaru radhiyallahu anhu ila Sham, kisha akasafiri Umar radhiyallahu anhu kwenda Sham, alikusudia Dimashq. Fanadhama hukumatahu, akaipangilia serikali yake, warattaba jaishahu, na akalipanga jeshi lake, akaliweka kwenye serikali, akaiweka katika nidhamu kwamba huyu atakuwa fulani, huyu atakuwa fulani, na hii itakuwa hivi, mambo haya yapelekwe hivi, akayapangilia. Kisha akapanga jeshi lake kwamba fulani atakuwa kiongozi, jeshi hivi, nidhamu za kiserikali. Katika yaliyonukuliwa na Imam Ibn Jarir al-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi katika tarikhi yake imekuja ile sulhu ya Umar, bismillahir rahmanir rahim, hadha ma a'ta Abdullah Umar amirul mu'minin ahla Ilya min al-aman, haya ndiyo ambayo amewapa mja wa Allah ambaye ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ni amirul mu'minin, watu wa Ilya katika amani. Hii ndiyo amani ambayo mimi Umar amirul mu'minin nawapa watu wa Ilya, yani watu wa Bait al-Maqdis. Atahum amanan lianfusihim wa amwalihim, amewapa wao amani kwa nafsi zao na mali zao. Walikanaisihim wa sulbanihim, na makanisa yao na misalaba yao. Saqimihim wa bari'iha, aliyemgonjwa katika wao na yule aliyepona katika wao. Katika baadhi ya nusakh imekuja wa muqimiha wa barriha, na yule mkazi wake na yule aliye wa barriha, na yule aliyeko barani huko katika safari. Wasairi millatiha, na baki ya mila zake pia amewapa amani. Annahu, kwamba mambo yalivyo, la tuskanu kanaisuhum, hayatakaliwa makanisa yao, ukafanya sani nyumba ukayabadilisha, la wala tuhdamu, wala hayatavunjwa makanisa yao, wala yuntaqasu minha, wala hayatafanyiwa mambo ya kuidharau makanisa yao kama kutia kinyesi na mengineyo. Wala min hayiziha wala min salibihim, wala katika pambizo zake sehemu zake zile, wala katika misalaba yao, wala min shay'in min amwalihim, wala kitu chochote katika mali zao. Wala yukrahuna ala dinihim, wala hawatatezwa nguvu, hawatatenzwa nguvu kwenye dini yao, kwamba lazima uache dini yako uingie kwenye Uislamu, hakuna kuwatenza nguvu. Wala yudaru ahadun minhum, wala hatadhuriwa yoyote katika wao. Wala yaskun Ilyaa ma'ahum ahadun min alyahud, na wala hatakaa katika mji wa Ilya yoyote katika Mayahudi, Mayahudi wasikae.
Wala ala ahli Ilya wa ala ahli Ilya, na ni wajibu kwa watu wa Ilya an yu'tu aljizya, kutoa jizya, kama yu'ti ahli almadain, kama wanavyotoa jizya watu wa Madain, mpaka mwisho wa maelezo maneno yake. Lakini mkataba ulikuwa namna hiyo, unaonyesha ukomo wa mwisho kabisa wa uadilifu na insafu. Faradhiyallahu ta'ala an Umara wa an ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. طيب، الدرس السادس عشر فتح مصر، darsa ya 16 kufunguliwa Misri, wal-Iskandariyati, na kufunguliwa Alexandra au Iskandaria, wasahra na Sahra. Hii ni miji sasa hivi iko ndani ya Misri. Iskandaria kitabu ya Misri wakati ule ni Al-Qahira na miji mingine ya zamani. Iskandaria ilikuwa iko pembeni, lakini sasa hivi yote ni Misri. Iskandaria ni sehemu katika Misri. Lamma kana Umar bisham istadhanahu Amr ibn al-As fi fath Misr, wakati alipokuwa Umar yuko Shamu alimuomba idhni yeye Amr ibn al-As ya kuifungua Misri, kwa sababu Uislamu ulikuwa bado Misri haujafika. Sasa Amr ibn al-As akawataka idhni kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nipe ruhusa niende nikaifungue Misri iwe chini ya utawala wa Uislamu. Faadhina lahu, akamruhusu. Wa arsala ma'ahu jayshan, na akapeleka pamoja na yeye jeshi ambalo yablughu adaduhu 12,000, linafikia idadi yake watu 12,000. Ikawa idadi yake inafikia watu takriban 12,000. Falamma wasala Amr ibn al-As ila Misra, alipofika Amr ibn al-As kwenda Misri, alipofika Amr ibn al-As Misri, daa ahlaha ila al-Islami, akawalingania watu wake wa Misri, watu wa Misri akawalingania watu wake kwenye Uislamu, au aljizyati, au kwenye kulipa jizya, yani kodi. Famtana'u, wakajizuia, wakakataa. Famtana'u, wakakataa, jamani, ingieni kwenye Uislamu, hatutaki, basi lipeni kodi pia hatutaki. Fahasarahu, akawazingira wao, hatta talabu sulha, mpaka walipotaka wakataka sulhu, basi tufanye sulhu. Wa daf'a aljizya, wakataka sulhu na kulipa jizya. Faqabila minhum, akakubali kwao. Faqabila minhum sulha, akakubali kwao sulhu, basi tufanyeni sulhu. Wa abqa almuqawqisa malika Misra raisan alaihim, na akambakisha Almuqawqis ambaye ni mfalme wa Misri wa Iskandaria kuwa ni rais juu yao. Huwa Almuqawqis katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama mwaka wa 6 baada ya sulhu ya Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anaandika barua kwa watawala mbalimbali akiwalingania kwenye Uislamu. Akaandika barua kumwandikia Muqawqis, akapeleka na mjumbe anamlingania kwenye Uislamu. Muqawqis hakusilimu, lakini alijibu vizuri, alimjibu vizuri kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na isitoshe akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapeleka jariyatain, vijakazi viwili, wanawake wawili wajakazi, chukua huyu na huyu, hao ni wako, na akampa na baghlataini, nyumbu wawili kama sijasahau, lakini alipewa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Al-Muqawqis. Mmoja katika aljawari, katika vijakazi ni yule Maria al-Qibtiyya, yani Maria Mwegypti, mama yake Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaa naye mtoto mmoja akiitwa Ibrahim. Huyu mama yake Ibrahim alipewa zawadi na mfalme Al-Muqawqis wa Iskandaria, lakini hakuwahi kusilimu. Kwa hiyo katika zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu, utawala wa Umar, kina Amr ibn al-As na wenzake walipoingia Masri, walipolinganiwa kwenye Uislamu walikataa, walipotakiwa jizya wakakataa, lakini walipozingirwa baadaye wakakubali kufanya sulhu. Kwa hiyo sulhu ilipopita akaachwa Muqawqis kwamba basi wewe endelea kwenye cheo chako, kuwa rais juu yao.
Kama imeendelea hivyo. Thumma sara ila al-Iskandariya, kisha akaenda al-Iskandariya, kwa mfalme wa Misri. Nimesema Misri na Iskandaria ilikuwa ni sehemu tofauti, lakini zote hizi zilikuwa ni mamaliki za Warumi. Sehemu zote hizi zilikuwa ziko chini za Warumi. Yule Maliki Herakli adhimu Rum alitawala mpaka Misri, Iskandaria, mpaka Habasha, mpaka Yaman. Zote hizi ni sehemu zake. Na Wakristo wale wote, sehemu zote ilikuwa kuna Wakristo au Manasara ambao wako chini ya Herakli, na walikuwa wakipata kodi kutoka kwenye miji hii. Ama watu wa Iraqi, Al-Hira na sehemu nyingine, Azerbaijan na sehemu nyinginezo, wote walikuwa chini ya Kisra Anusharwan, yani ilikuwa wako chini ya daula ya Waajemi wenye kuabudu moto. Kwa hiyo haya yalikuwa ni makoloni ya watu ambao sasa Waislamu wanafanya harakati za ukombozi, wanaichukua miji. Kwa moja katika miji iliyochukuliwa ikawa ni Shamu yenyewe, ikabaki Antakia na sehemu nyingine. Antakia iko Uturuki kama tulivyoona. Thumma sara ila Iskandariya, kisha akaenda Iskandaria. Fadaa ahlaha famtana'u, akawalingania watu wake wakakataa. Faqatalahum, akapigana nao, hatta fatahaha qahra, mpaka akaiteka Iskandaria kwa nguvu. Thumma taqaddama bijaishihi ila as-sahra'i, kisha akasonga mbele, akasogea mbele na jeshi lake mpaka Sahara. Hatta wasala Barqa faftahaha, mpaka akafika Barqa akaifungua. Waftataha Tarabuls al-Gharb, na akaifungua vile vile Tarabuls ya magharibi, kwa sababu kuna Tarabuls iko Shamu huko na Tarabuls ambayo iko magharibi al-Arab ambayo inaitwa Tripoli, Waarabu ya Tarabuls. Tarabuls ya Tripoli ya Libya ni magharibi al-Arab, na Tarabuls ya Sham. Na ni mji mpaka leo huko, miji yote iko kwa majina hayo hayo. Kwa hiyo hii ni Tarabuls ya magharibi ambayo itakuwa ni ya Libya sasa. Ndio maana akaika taqyidi hapo akasema Tarabuls al-Gharbi. طيب، وعزم على التوجه إلى تونس، na akaazimia kuelekea Tunisia waljazair na Algeria, linashri lislami fi Ifriqiya, kwa ajili ya kuutangaza Uislamu huko Afrika kulliha yote. Fanahahu Umar radhiyallahu anhu, akamkataza Umar radhiyallahu anhu. Wakati huo asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo hayo ni Waarabu wa zamani, kadhalika walikuwepo Babas, Barabira, makabila ya Barabira, yani Babas ambao wako wakalikiwa wamemezwa na Waarabu, hasa kaskazini mwa Afrika au magharibi ya Al-Arab, kuanzia Masri, Tunisia, Algeria, yani Misri, Tunisia, Libya, Tunisia, Algeria mpaka kufika Morocco, Marrakesh na Mauritania, Nouakchott mpaka Dar al-Bayda, yani Casablanca, inaitwa Dar al-Bayda na Fas. Yote ni miji ya zamani mikongwe, na Uislamu ulifika zamani. Lakini zama za Umar walitaka kufika mpaka Tunisia, Umar akawakataza. Ikaja ikafunguliwa katika zama za Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, kama sijisahau, walikuja masahaba kina Uqba bin Amir. Uqba bin Amir ndio walifika Tunisia, wakajenga mji unaitwa Qairawan, mji wa Qairawan, masahaba walifika. Kwa hiyo fanahahu Umar radhiyallahu anhu, akamkataza yeye Umar radhiyallahu anhu, wa amarahu bilwuqufi inda haddihi, na akamwamrisha yeye kusimama kwenye mpaka wake, simama hapo hapo, usiendelee tena, kwa sababu daula inatanuka, inahitaji usimamizi, inahitaji watu. Kwa hiyo subiri kwanza.
Afadhali ushike moja kuliko kushika 10 alafu zote zikatoka. Kwa hiyo shikeni hapo, simameni hapo hapo kwanza. Kwa hiyo watu walifika Iskandaria na walifika Masri, na hawakutaka kuwafanyia fujo watu wa Masri, wakakubali sulhu na wao kwa sababu ya wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia kwa watu wa Misri kwa sababu Hajar mama yake Ismail asili yake ametokea Misri, alikuwa ni mjakazi wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiullahi Ibrahim alikuwa mke wake akiitwa Sara, alafu alikuwa na mjakazi akiitwa Hajar. Hajar alitoka Misri, lakini kisha akamfanya mke wake na akazaa naye mtoto akiitwa Ismail. Ismail ndio taifa la Waarabu, yani ndio kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama Ishaq mama yake ni Sara. Ishaq na yeye ndio kamzaa Yaqub. Yaqub ndio Israil, na watoto wa Yaqub ndio wanaitwa wana wa Israili. Kwa kile ni kizazi nacho. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapahusia kuwafanyia ihsani watu wa Misri, msiwafanyie vibaya. Katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim aliposema, innakum sataftahuna Misra, hakika nyinyi mtaifungua Misri. Nyinyi Waislamu tafika wakati mtaifungua Misri. Wa hiya ardhun yusamma fiha qirat, alqirat, nayo ndiyo ardhi ambayo inaitwa kwa jina la alqirat. Fa idha fatahtumuha, mtakapoifungua hiyo ardhi ya Misri, fa ahsinu ila ahliha, basi wafanyieni ihsani watu wake. Fa ahsinu ila ahliha, wafanyieni ihsani watu wake, wafanyieni wema. Fa inna lahum dhimmatan wa rahima, kwa sababu wana wao dhimma na wana wao udugu. Katika riwaya imekuja fa inna lahum dhimmatan wa sihra, kwa sababu wana wao watu wa Misri dhimma, kadhalika wana ukwe, kwa maana kwamba Ibrahim ameoa kule ni wakwe zake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wale pia ni wakwe zake. Kwa hiyo wamekuwa wana rahim kwa sababu mama wa Ismail atoka huko, na wana ukwe kwa sababu ya Maria al-Qibtiyya anatoka huko, ambaye ni mama wa Ibrahim ibn Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna hali hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia wema. Allahu musta'an. Falyuadhin almuadhin. Tayib. Kwa ufupi ni kwamba kwa kufunguliwa Misri kadhalika Sham katika zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu, ikawa zimeondoka wilaya mbili au majimbo mawili makubwa, Sham na Misri, katika majimbo ya Warumi, na ikawa pia imechukuliwa sehemu katika miji ya kusini ya Al-Anadol, Anatolia. Kwa hiyo nguvu ya Warumi kwa kiasi kikubwa sana ikawa imeshaanguka, na huku nako kwa upande wa Fursi ikawa sehemu kubwa ya daula ya Faris nayo imeanguka, ikachukuliwa miji muhimu sana. Hapa ametaja baadhi ya mawaqi walizofanya masahaba, na kitu kikubwa kilichochangia pia kuchukuliwa miji yao hasa Waajemi ni Mafursi ni kuwa kulikuwa na mzozo baina yao, nani atatawala baada ya kufa Kisra. Darsu sabi ashar, tatimatu fathi al-Iraq, waqa'atu al-jisr al-ula, utimilifu wa kufunguliwa al-Iraq na tukio au vita vya al-jisr al-ula. Al-jisri maana yake ni daraja. Kwa hiyo tukio la kwanza la jisri, Waislamu walivuka daraja kwa amri ya Al-Muthanna ibn Haritha, pamoja na kwa masahaba walimkataza baadhi ya wanajeshi na baadhi ya watu walikuwa na rai walimkataza asivuke. Anasema jahaza Umar radhiallahu anhu jaishan, aliliandaa Umar radhiallahu anhu jeshi ambalo tahta qiyada, aliandaa jeshi tahta qiyadati Abi Ubaid ibn Mas'ud al-Thaqafi, ilikuwa chini ya uongozi wa Abu Ubaid ibn Mas'ud al-Thaqafi. Wa amarahu bil masiri ila al-Iraq, na akamwamrisha kwenda Iraq limusaadati al-Muthanna ibn Haritha, kwa ajili ya kumsaidia Muthanna ibn al-Haritha fi itmami fathi al-Iraq, katika kutimiza kuifungua Iraq. Walamma balagha Rustuma qaid al-Fursi masiruhu, wakati ilipomfikia Rustum kiongozi wa Wafursi kwenda kwake. Masiru ndiyo fa'ili wa balagha, na Rustum hapa alipo ni maf'ulun bihi muqaddam. Walamma balagha Rustum, na ndio maana sifa yake ikawa ni mansub. Walamma balagha Rustum qaid al-Fursi masiruhu, kulipomfikia Rustum kiongozi wa Fursi kwenda kwake, jahaza jaishan liqitali, aliandaa jeshi kwa ajili ya kupigana naye. Yule mkubwa wa Fursi aliposikia kuna Waislamu wanakuja, naye akaandaa jeshi. Fataqabala aljaishani, yakakabiliana majeshi mawili. Yafsilu bainahuma naharu alfurat, unatenganisha baina yao mto wa Efrat. Mto Furat ikawa ndio unatenganisha Waislamu kwa upande huku mashariki, wale kwa upande wa magharibi. Fa aslaha Abu Ubaid jisra kana li ahli al-Hira, akalitengeneza Abu Ubaid daraja lililokuwa la watu wa Al-Hira. Tumesema Al-Hira wakati huo ndio ulikuwa mji mkuu wa Iraq, hakukuwa na Baghdad, kwa sababu Baghdad ilikuja kujengwa katika zama za daula Abbasiyya, hakukuwa na Baghdad. Kwa mji mkuu wa Iraq ilikuwa ni Al-Hira. Kwa hiyo ilikuwa daraja hili la watu wa Al-Hira, yaaburuna alaiha, wanaabiri juu yake, yani wanavuka, wanapita. Kuabiri ni kupita, kusafiri na chombo. Ndio maana kwenye Kiarabu ni Kiswahili abiria, kwa maana ya al-ubur, walioabiri chombo, yani waliosafiri na chombo, kuvuka. Wakhtara al-ubur alayhi ila al-Furs, na akachagua akakhitari kuvuka juu yake kwenda kwa Wafursi. Ni Abu Ubaid bin Mas'ud, si Muthanna bin Harith. Yeye ndio alikhtari kwamba wavuke, pamoja na kwamba watu wengine warai wakamwambia usivuke, yeye akavuka. Fanahahu ba'dhu almuslimina falam yaqbal, wakamkataza yeye baadhi ya Waislamu lakini hakukubali. Waabara bijaishihi fashtadda alqitalu, na akavuka na jeshi lake, akavuka pamoja na jeshi lake na vikashtadi vita, mapigano yakashtadi. Waqutila Abu Ubaid ibn Mas'ud wanhazama almuslimun, na akauawa Abu Ubaid ibn Mas'ud na wakashindwa Waislamu. Inasemekana kwamba Abu Ubaid aliwashajisha kwa sababu wale walitoka na tembo, ndovu. Wale Wafursi walikuwa wakitumia ndovu kwa ajili ya vita na kama ndio usafiri wao. Inaonekana ni ndovu wa kufugwa, wanazoeshwa mpaka wanawazoea watu, kwa hiyo wanasafiri nao kama vile ilivyo bara Hindi leo na sehemu nyingine, ndovu wanapandwa tu, mtu anaweza kupanda tembo lake, tembo akasafiri naye. Sasa wao wakaja vitani na ndovu, Waislamu wamekuja wamepanda farasi, wengine wamepanda nyumbu na ngamia, pamoja na kwamba waliovuka walikuwa ni wapanda farasi. Sasa kikawaida farasi, ngamia wakimuona tembo wanakimbia, wanaogopa. Kwa hiyo vita inakuwa ngumu, hawasogei pale. Sasa Muthanna bin Haritha ikawa anawashajisha watu wawashambulie wale ndovu. Nani afwan, Abu Ubaid, kadhalika Muthanna. Walichokifanya akamrukia mmoja katika ndovu, lakini yule akambwaga chini, alafu akamkanyaga Abu Ubaid akafa, kasagwa sagwa na ndovu yule. Kwa hiyo wakutila Abu Ubaid ibn Mas'ud, akauawa Abu Ubaid ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wanhazama almuslimun, na wakashindwa Waislamu. Waasraa ba'dhum ila qat'i aljisr, na wakenda haraka baadhi yao kukata lile daraja, wakalivunja daraja. Kwa kuna mto watu hawezi kuvuka isipokuwa kwenye daraja. Kuna mtu akaenda akalivunja daraja lile ili Waislamu wasikimbie. Wasaha fil muslimina qailan, Na akapiga ukelele kwa Waislamu hali ya kuwa ni mwenye kusema uburu aljisra wala tufarriqu anfusakum, vukeni daraja na wala msizifarikishe nafsi zenu. Wabaqiya hatta abaru, na akabakia pale mpaka wakavuka wote. Wakutila min almuslimina fi hadhihi alwaqi'a, na wakauawa katika Waislamu katika vita hivi tu 4000, wakauawa watu 4000. Waislamu waliuawa katika vita hivi watu 4000. Wa min alfursi 6000, na katika wafursi waliuawa 6000. Lakini kwa ilivyo ni kwamba Waislamu watakuwa wameuawa wengi, yani kwa maana ikiangaliwa 4000 ya Waislamu katika watu 12,000 ni thuluth aljeshi, theluthi ya jeshi. Wale wakiuliwa watu 6000 haijafika hata asilimia 10, kwa sababu wale wakija wanakuja karibu laki. Sasa ikiwa watauawa watu 6000 ina maana haijafika hata asilimia 10, lakini hawa wameuawa thuluthi ya jeshi, moja ya tatu. Allahu almusta'an. Hapa hakufafanua vizuri katika maelezo. Hiki kitabu kinakuwa amefunga funga, anakupa tu ile sura ya mambo ya matukio yaliyotokea, lakini vitabu vya tarikhi vinaeleza kwa tafasili baadhi ya matukio kwamba daraja lilivunjwa, watu wakapambana, ikawa hakuna namna isipokuwa Waislamu wavuke tena, likatengenezwa daraja. Ndio maneno haya ya kwamba watu wavuke, mmoja akapiga ukelele, vukeni, wakavuka. Muthanna bin al-Harith alibaki mwisho kabisa, anambia vukeni taratibu, sisi tuko nyuma yenu. Watu wakavuka, kwa sababu kuna wengine walighariki kwenye mto, walitumbukia kwa mtoni wakafa. Radiyallahu ta'ala anhum wardahum. Wa sababu inkisari almuslimina fi hadhihi alwaq'a, an alwaqi'a, alwaqa pia sawa. Na sababu ya kushindwa Waislamu katika vita hivi, mukhalafatu Abi Ubaid ra'ya man mana'uhu min al'uburi ila al-Furs, ni kukhalifu Abu Ubaid rai ya wale waliomkataza, waliomzuia yeye kuvuka kwenda kwa Wafursi. Thumma tasarru'u ba'd al-jaysh fi qat'i al-jisr, kisha kufanya haraka baadhi ya jeshi kukata daraja, kuvunja ile daraja. Ukaona kwamba sisi tumekuja kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, imma an-nasr wa imma shahada, ima kushinda au tupate shahada, tupate janna. Kwa hiyo haina haja daraja tena kuwepo, tushavuka, tumekuja upande wa pili kwa watu huku, tulivunje na ile daraja, wakalivunja. Kwa hiyo mapambano yalipoendelea, mambo yalipokuwa magumu, walihitaji kuvuka, ikawa ni taabu sasa, mpaka kutengenezwa daraja tena watu wapite, ikawa watu wengi wamekufa na wengine wakagharika. Allahu musta'an. Ad-darsu ath-thamin ashar waqa'atu al-jisr ath-thaniya, tukio au vita vya al-jisri vya pili. Walamma alima Umar radhiyallahu anhu biinkisari almuslimin, wakati alipojua Umar radhiyallahu anhu kushindwa Waislamu fi waqa'ati al-jisri al-ula, katika tukio au katika vita vya jisri vya kwanza, jahaza juyushan, aliandaa jeshi ambalo arsalaha ila al-Muthanna ibn Harithata radhiyallahu anhu, aliandaa jeshi ambalo alilipeleka kwa al-Muthanna ibn Haritha radhiyallahu anhu. Falamma wasalat taqabala al-jaysh al-islami wal-farisi, pindi walipofika yalikabiliana majeshi mawili, jeshi la Waislamu na Mafursi Mapeshia, bimakanin yusamma al-Udhayb ala al-Furat, kwenye sehemu inaitwa al-Udhayb hapo Furat, kwenye mto Furat. Farattaba al-Muthanna jayshahu wa nadhama, akalipangilia Muthanna jeshi lake na akaliweka kwenye nidhamu, wa haradahu, na akalihimiza, wa nasahahu, na akalinasihi. Thumma talaba min al-fursi an ya'buru ilayhi, kisha akawataka wafursi wavuke kwake. So sasa hivi mara ya kwanza Waislamu walivuka wao, sasa yeye akawataka mafursi vukeni nyinyi, liannahu la yuldaghu almu'minu fil juhri marratayn, kwa sababu haumwi muislamu katika tundu moja mara mbili. Mwengato mara ya kwanza, fuate tena mkono hapo, kitu gani hicho? Ngoja niangalie, uingize tena mkono. Mtume swalla salam anasema muislamu hang'atwi mara mbili kwenye tundu moja. Faabara alfurs washtadda alqital, wakavuka mafurs na vikashtadi vita. Wahamala almuthanna ala alfursi hamlatan shadidatan, na akashambulia almuthanna dhidi ya mafursi Mashambulizi makali. Farraqat jam'ahum, mashambulizi ambayo yalifarikisha, yalitawanya mkusanyiko wao. Thumma asra'a al-Muthanna ila al-jisri faqata'ahu, kisha akafanya haraka, akaenda haraka al-Muthanna kwenye lile daraja akalikata. Kwa hiyo wale waliokule hawatakuja tena huku kutia nguvu, na hawa hawataweza kukimbia. Wa qutila min al-fursi fi hadhihi al-waqa khalqun kathirun, na wakauawa mafursi katika vita hivi watu wengi, viumbe wengi, yani idadi kubwa sana haikudhibitiwa. Wa arsala al-Muthanna as-saraya lilfathi, na akapeleka al-Muthanna vikosi vya vita kwa ajili ya kuifungua miji. Famalakat mu'dham al-Iraq, akaimiliki sehemu kubwa ya Iraqi. Wa awqa'at fi qulubi al-fursi ar-ru'ba, na akaingiza katika nyoyo za wafursi hofu, uoga, wakapatwa na uhofu na hofu, kwa sababu Muthanna bin Haritha alilipiza zaidi ya vile ilivyokuwa katika vita vya Al-Jisr al-Ula. Wallahu ta'ala a'lam. Yote haya tunayosoma ni tufahamu namna wenzetu walivyopigania huu Uislamu na namna walivyojitolea katika kuipigania hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ajabu kabisa ya mtu kuwa hana cha kusema ila kuwatuhumu watu hawa kwa mabaya, tena mengi kusingizia, lakini juhudi na nguvu walioitoa ni kubwa sana. Faradhiyallahu ta'ala anhum wa ardah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa